Mafunzo of course mafunzo yalikuwa mazuri. Kipindi tumeripoti mara ya kwanza kidogo tulikuwa bado tuna uoga uoga, tulikuwa hatujazoea kambi, mafunzo pia tulikuwa hatujazoea, lakini baada ya kozi kuanza, namna tulivyokuwa tunaishi na wakufunzi wetu kidogo tukawa tumeshaanza kuwazoea. Kidogo tukaanza kuzoea kozi na mafunzo tukaona kidogo yanaenda sawa. Japokuwa kuna baadhi ya sehemu tulikuwa tunakwazana na wakufunzi wetu, lakini kuna baadhi ya vitu tukawa tunavirekebisha. Kwangu mimi ninachotaka kwa motivate wenzangu, yani kuwa mtu mwenye albino sio kwamba haoni uwezo kufanya kitu chochote. Albino sio kwamba ndio ulemavu, hapana. Unaweza kuwa albino lakini ukawa unaweza kufanya kitu, kwamba yani ni kujiamini, kikubwa kujiamini kwamba unaweza. Mimi niliporipoti hapa, cha kwanza nilipokelewa vizuri na nilipendwa na wenzangu ambao nilikuwa nao. Japokuwa mimi ndo nilikuwa mwenyewe mtu mwenye ulemavu tofauti na wenzangu. Lakini niliporipoti hakuna ambao alikuwa ananikejeli, hakuna ambao alikuwa anaonyesha dharau, wote walinipenda na tukawa tunashirikiana kwa pamoja. Na nguvu kazi ya wakufunzi wenzangu, wakufunzi wetu pia walitumotivate kwamba tupendane wote kwa ujumla. Na mimi kuanzia siku hiyo nikajiona kwamba hata mimi naweza. Kumbe ualbino sio shida, kuwa albino sio tatizo, albino pia tunaweza. Na mimi wakufunzi wangu wakawa wananimotivate, wananiambia kwamba unaweza. Na mimi kwa hapo nilipokutana na wenzangu nikawa nafurahia, naona mazingira, nikasema kweli albino tunaweza. Nachotaka kuasa albino wenzangu au watu wenye ulemavu wote kwamba ulemavu kisiwe chanzo cha mtu kujiona kwamba hawezi. Yaani ulemavu ndio iwe chanzo cha mtu kuwa na nguvu, yaani kujiona yeye anaweza, ni strong kuliko mtu wa kawaida. Yaani kuwa mlemavu sio kwamba huwezi. Kuwa mlemavu unatakiwa ujiamini kwamba mimi naweza. Mimi ni mtu wa kawaida kama mtu mwingine. Ulemavu sio chanzo cha nini? Cha kuto kujiamini. Na pia nachotaka kuasa, maana najua wengi walemavu wanaogopa kwamba tukienda watu tutanyanyasika kambini, kambi za kijeshi tutanyanyasika, tutadhalilika kwa sababu sisi ni walemavu, nini kwamba sisi ni maalbino, kwamba hatuna nini, hatuwezi kufanya kazi wanazoweza kufanya. Hapana, sio kweli. Sisi tunaweza kama watu wengine wa kawaida, na tunaweza tukafanya kazi za kawaida kama kwata, tunaweza tukapiga gwaridi la kijeshi, tunaweza tukapiga. Kwa hiyo mimi nachotaka kuasa wenzangu kwamba wasiogope, wawe na moyo wa uvumilivu, ujasiri, uhodari kwamba wanaweza na wasiwe na uoga, wawe kama watu wengine wa kawaida. Miaka ijayo natumaini wenzangu pia kama mimi, walemavu kama mimi, watazidi kuwa jeshini na watakuja jeshini wengi kwa ujumla, na watafurahia maisha ya jeshi. Maisha ya jeshi ni mazuri na hatimaye jeshini hamna kunyanyasika, hamna anayenyanyasika jeshini. Jeshini tunapendana na tunatiana nguvu na morali. Kikubwa ni morali. Ukiwa na morali kila kitu jeshini kinawezekana.
Okay. Kulikuwa na special treatment kwako au ulikuwa unashiriki kama wenzako?
Ya, nilikuwa na tushiriki kama wenzangu. Kwa tuna kama kwenye mabio kukimbia mchaka mchaka, tulikuwa tunashirikiana wote kwa pamoja. Kwa upendo na uvumilivu pia tulikuwa tunashirikiana.
Kwa makofi mengi mengi. Asante.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.